Ni kweli uongozi wa serikali Kenya Kwanza hivi sasa unazidi kupitia kipindi kigumu, kama alivyoweza kutanguliza kipande hicho cha video katika video hii. Hiyo ndiyo hali halisi ya Ruto must go pamoja na one term, maneno ambayo yaliweza kutumiwa katika mkutano wake Mheshimiwa Kithure Kindiki, huku umati huo ukilazimisha Mheshimiwa Kithure Kindiki kuondoka katika eneo hilo, eneo la Nyeri, jambo ambalo liliweza kusababisha uongozi wa serikali Kenya Kwanza kushindwa kufanikisha kile walichokuwa wameweza kukipanga. Tazama video hii. Mtazamaji, pia tukio sawia liliweza kushuhudiwa siku ambayo Mheshimiwa Kithure Kindiki aliweza kuelekea eneo la Meru, ambapo iliweza kuwa vigumu kwa yeye kufanya mkutano katika shughuli muhimu iliyokuwa ikisubiriwa na Mheshimiwa Rais William Ruto iweze kufanikiwa.
Alright, sawa. Mumechoka? Sema.
Haya yote ni kutokana na kile ambacho vijana wa Gen Z katika mitandao ya kijamii wanazidi kukosoa uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila ningependa ufahamu kwamba tukio sawia na hili ambalo limeweza kumkumba Mheshimiwa Kithure Kindiki liliweza kumkumba Mheshimiwa Rais William Ruto, na kwake Mheshimiwa Rais William Ruto iliweza kuwa mbaya kabisa, kwani baadhi ya watu waliokuwa wameweza kuhudhuria mkutano huo waliweza kuondoka na kumsababisha Mheshimiwa Rais William Ruto kukatiza hotuba yake naye kuondoka katika mkutano huo.
Na niko na Davis Chirchir ambaye ni waziri wangu wa mambo ya barabara. Na huyu waziri mumenipatia ni mtu ako na mpango mzuri sana, ananisaidia kupanga hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wa Konoin, mimi niko na swali mbili tu nataka niwaulize. Sawa sawa. Mimi nimeamua ya kwamba lazima tuunganishe Kenya iwe moja. Mimi nataka nijue kutoka Bomet, mnasema niendelee kuunganisha Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya iwe moja. Sawa sawa. Na kazi ya pili, mimi nataka niwaulize ya kwamba ile mipango yetu yote ambayo tumetengeneza, mpango ya kuunganisha stima, mpango ya barabara, mpango ya afya, mpango ya elimu ya watoto wetu, mpango ile yote ambayo tumepanga, mimi naomba nyinyi tuungane ndio tuweze kutekeleza hiyo mipango yote ili vijana hawa waweze kupata ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Tutaungana jameni, tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kongoi mising, Mungu awabariki na wapenda sana, mkuwe na mwaka mpya wenye baraka na mambo mingi. Mungu awasaidie na ajibu maombi yenu. Kongoi mising, Mungu awabariki sana. Sere.
Mwambie aje polepole, anatoka mbio. Chelanga. Na nili rehearse na hizi vitu zote.
Pia ningependa uweze kutizama video hii ya hali halisi, ila iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vema uweze kutupa support kwa kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Asante.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
Tukifukuza Ruto tufukuze wasaliti. Msaliti ya Gatundu North anaitwa nani? Msaliti ya Gatundu North anaitwa nani? Msaliti aende asiende? Msaliti aende asiende? Wewe msaliti wa Gatundu North, kazi yako ni kuuza hii jamii yetu kwa William Ruto. Unaenda kuchukua pesa kidogo na kuuza hawa kina mama na kuuza wazee na kuuza watoto. Mahospitali hakuna dawa, shule zimesimama, watoto wa university wako nyumbani. Ruto ameharibu kazi, wewe unaenda kushughulikia tumbo yako na kuambia hii watu wafuate Ruto. Mnaweza fuata Ruto nyinyi? Msaliti aende asiende? Msaliti aende asiende? Wangapi wanasema msaliti aende nyumbani? Watu ya Gatokoyo, mumemalizana na UDA ama bado? Mumemalizana na UDA? Mumemalizana na UDA? Sisi tunasema William Ruto na UDA ni kufinish. William Ruto na msaliti na UDA ni kufinish. William Ruto msaliti ya Gatundu North na UDA ni kufinish. Wangapi wanasema Ruto na msaliti waende, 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 waende? Kufinish kuba? Kufinish ku? Na ninataka nitoe onyo katika hii mlima. Huyu William Ruto amepanga kuanzisha vyama ndio agawe sisi, na hiyo chama itatengenezwa mpya. Hiyo ni wheelbarrow ya green, ingine ni wheelbarrow nyekundu. Kiama gitũ nĩ gĩkĩ. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa, si mnajua? Si mnajua vile alifanya Kiambaa? Tukakusamehea, tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe. Kwa hivyo wewe kama unataka msamaha, utafute wazazi wa wale watoto umeua, uwaite pale Ikulu uongee na hawa, hawa ndio watakusamehea. Si iko namna hiyo? Kuna